Na ilikuwa fedha kupata katika mauzo ni labda kuuza albamu kwa Muhindi alikuwa anamuita. Na ukienda kwa Muhindi pia of course unafanya shughuli, lakini takwimu sahihi kuzipata zinakuwa kidogo pia nao ni ngumu, ndio mpaka akaibuka masuala basi kwa kuna sticker TRA na nini. Na Mheshimiwa Rais wa kipindi hicho Mheshimiwa Jakaya Kikwete akawajitahidi sana kutengenezea mazingira ya kuona tu protect vipi basi ya kwa Muhindi tupate namba zetu. So ilipofika masuala ya kidigitali yalivyoanza, ikawa ni bora na nafuu kwa sababu unakuwa namba zako unaziona, hakuna kudanganywa. Na kwa mfano kama sisi tunaamini digital ni kitu ambacho yani kinakupa takwimu za ukweli. Nyimbo yako kama imeenda, imefika kwa watu wangapi unajua. Unaweza kuwa na nyimbo nzuri lakini pengine labda hujaipush inavyotakikana, kwa unajua kabisa imewafikia watu hawa katika upande wa digital, labda upande mwingine fanya nini na nini. So kupitia digital, let's say kwa mimi ilikuwa ndio sababu ya kuanzisha masuala hata kuwa na ofisi, naweza kusema mpaka kufika hapa leo. Nakumbuka zamani nilikuwa nafanya muziki, nipo zangu home tu na nini, na utapigiwa show, utaenda, unajua hivyo. Lakini nakumbuka wakati nakaribia kuanzisha lebo mwaka 2000 sikumbuki na 14 au na 13, sina uhakika. Sasa nikawa naangalia YouTube yangu ilikuwa inaweza kugenerate milioni 20, dola 10,000 kwa mwezi. Sasa nikasema, oh, kwa mimi naweza nikatengeneza dola 10,000 kwa mwezi, sasa milioni 20. Kwa nikasema kwa mantiki hiyo naweza nikachukua jengo nikapanga, kwa sababu najua mwanzo huwezi kutegemea show ukasema ukapange. Una show isipotokea je, baba mwenye nyumba atakuwa shida. Sasa kwa sababu ya langu hii inaweza kuingiza dola 10,000 kwenye YouTube kwa mwezi, na ninavyoiona hii kila siku inaenda inapanda na plani nyingi za kufanya. Kwa nini ile hela yangu ile nikiipata nisilipie jengo ndo nianzie hapo ikawa ofisi yangu, yani ikawa hivyo. So from there I started taking masuala ya kidijitali very serious sana. Na Mr. Lulu kwa hapa kuna story moja yeye mwenyewe fahamu. Nakumbuka kuna wakati nimeenda kushoot number 1 South Africa, wakati narudi nilikuwa yani nishatumia hela nyingi, nimepigwa hela, nimechanganyikiwa, yani sina kitu, niko Oliver Tambo pale, narudi yani nimechanganyikiwa mfukoni sina hela. Alafu nakumbuka nikaona kuna message imeingia, Ziki wameniingizia kama milioni 25. Nikashtuka, Nikasema bwana milioni 25 tu kwenye masuala ya muziki, yani sikuwa najua kipindi hicho kama kuna fedha hivyo, unajua. So from there nikaanza kuchukulia serious, nikarudi na ukiacha tu hapo, hata nilipofika katika masuala ya kidigitali, pengine labda sisi baada ya kuona hivyo tulikuwa tunawekeza nguvu nyingi sana kwenye digital pengine kuliko katika mambo mengine. Hata ikija kwenye masuala ya promotion wise, masuala nini, yani nguvu tulikuwa tunaweka kwenye digital. Lakini sasa digital tunavyoenda katika kujifunza, nikagundua kwamba sio kila mtandao una fedha nyingi kwenye digital. Lakini kuna mtandao mmoja una fedha nyingi. Ndio mtandao wapo wa Spotify. Kagundua kama dai bwana, huku kumbe kuna fedha, huku unapata hela nyingi. Sasa kwanza ikawa inatuumiza kama sisi, na kumbuka tulikuwa tunakaa na Bostare na taasisi nzima. Spotify ilikuwa haifanyi kazi yani hivyo rasmi nyumbani kwetu. Ilikuwa ni kama ipo ni juu kwa juu tu. Kumbuka kuna siku moja tulienda kwa, kama nakumbuka Bostare, tumeenda kwa Rashidi Shamte tukamwona atuambia Spotify. Hata wewe kwa tunajiungaje hiyo? Lakini awareness yake kwa bahati mbaya kidogo ilikuwa sio kubwa, na sijui kama ilikuwa iko rasmi kipindi hicho. Ikabidi sisi tukakia tukipata bahati ya kukutana na viongozi mbalimbali. Hatimaye Mheshimiwa Rais wa zamani Jakaya Kikwete, tulikuwa tukikutana naye tukamwambia tufanyie mpango Spotify, sijui hizo Apple Music, yani zote zije huku nyumbani. Kwa sababu tulijua watu wetu huko wamezoea katika mtandao mwingine ambao nguvu kubwa wanaweka huko, lakini ile mtandao nguvu wanaiweka, of course return yake kwa wanamuziki au kwa industry haina fedha kubwa, lakini wakiweza kuweka nguvu katika kitu kama hii Spotify, maana yake sisi wanamuziki tutafaidika. Au vipi bwana? Tukaanza kufanya hizo kupush, kujaribu kuongea, kuomba tusaidie. Na of course ni kitu kigumu kwa sababu serikali ile hauwezi kuambia tu hivyo, lazima wapitie mambo mengi. Lakini tunamshukuru, sikumbuki kama ni mwezi wa 6 mwaka jana au si mwaka huu, nafikiri kuna baadhi ya mitandao ambayo ndio inaingiza fedha ikaanza kufanya kazi rasmi. So Kwa ndugu zangu hapa wasanii na tasnia nzima, sisi hapa, japo mimi niliambiwa sitakiwi kutaja platform zingine kama kuzungumza kiubaya, lakini haya maisha yetu, unajua, unaona kwa nini wanamuziki wa nchi zingine, mwanamuziki anawezekana akawa amekaa kuna muda mrefu hajatoa nyimbo, au kuna watu wengine waandishi tu, lakini wana fedha nyingi, fedha zao haziji katika kuperform. Fedha zinatokana katika sehemu za kimauzo, lakini miongoni mwa sehemu zenye mauzo makubwa, yani top, huu mtandao wa Spotify una mauzo makubwa sana. Sasa ikawa tunajisikia vibaya, na of course sasa tunatafuta namna gani ya kuwafanya Watanzania wenzetu, ndugu zetu wanaotusupport waweze kupenda na kutumia mtandao. Kuna kipindi Kimu, kama unakumbuka, alituambia inabidi sasa sisi tutafute wale mashabiki tofauti tofauti, au iwe kila mwezi tunatafuta mashabiki tunawalipia waweze kujiunga Spotify. Yaani sisi na mwisho tulifanya watu wangapi? 1000, 2000. Yaani tunachukua watu tunawalipia ili tu wawe addicted na kuzoea Spotify kwa namna moja nyingine, kidogo kidogo waanze kuzoea na aache kutumia mitandao mingine. Sio mbaya kuitumia, lakini sasa kwa sisi kama wanamuziki ambao tunategemea tupate riziki, hatuwezi kupata riziki kubwa. Mimi nitaitaja tu kwa mfano YouTube, ukipata views milioni kwa Kitanzania, ukipata views milioni 1 kama dola 400 labda hivi. Inalingana milioni kwa milioni. Ukipata views milioni 2 ina maana nao utapata kama kwenye milioni 2. Ndio mahesabu tushapiga kwa muda mrefu sana hiyo tumeambiwa. Tofautisha na mtandao kama Spotify, ukipata zile listeners streams zile za ukipata milioni 1 unakaribia kama dola elfu, karibia dola 10,000, sikumbuki dola 3,000, 3,000. Sasa 3,000 kwenye milioni 1 kupata dola 3,000, tafsiri yake karibuni milioni 7 na lakini huku milioni 1 yake ni shilingi milioni 1. Sasa kwa sisi kama wasanii na watu ambao tunatamani tupate maendeleo, ndio wenzetu huku wanatupiga sana, au kama wakina watu wa mataifa mengine, kwa sababu wao walishazoea Spotify. Sisi kwetu imechelewa kidogo, washazoea Spotify ni maisha yao, kwa wanapiga tu hela miaka yote. Na kwa bahati mbaya sana Watanzania sisi mashabiki zetu au industry yetu, kwa sababu of course tunafanya vizuri kuzungumza industry zilivyo kiafrika Afrika, Nigeria wanatangulia toka Nigeria, sasa hivi wamekuja South Africa wanafanya vizuri, lakini pia katika top 4 pale sisi tuna nguvu kubwa sana pale. Huwezi kusema muziki wa nchi zingine, sijui Angola, sijui Zimbabwe, sijui nini, hao wote wanatutazama sisi kiuhalali. Ndugu zetu wa Kenya, ndugu zetu wa nchi tofauti tofauti, sisi tuna nafasi kubwa sana kama Watanzania. Kwa hiyo maana mnapofanya kazi, watu wenu wanakuwa wanawalinganisha na watu wa mataifa mengine. Eh bwana, cheki labda sijui msanii gani wa Nigeria ana listeners milioni 20. Sasa mtu anazungumza hivyo, yeye nyumbani anaenda kutazama YouTube. Unaambia wewe wale milioni views listeners waliokuwa nao sio kama kajitazama yeye. Katazamwa na mashabiki wa kutoka nyumbani kwake na wanafuatilia muziki yake waliokuwa nje ya nchi. Sasa wale kule washaanza kitambo. Huku nyumbani kwetu watu bado wameganda katika hizi platform zingine. So kwa sisi kama wanamuziki, mimi nafikiri tujitahidi sana, au wana industry wenye record label, wapigaji sijui wenye, na uzuri sasa hivi mambo yamebadilika, sio kama zamani. Zamani ilikuwa wapiga magita sijui au maproducer wa nani, kuna mambo ya publishing sio hajakuwa sawa, si kuna mambo, lakini siku hizi ilivyo watu wanaongea nyimbo mpaka royalties maproducer wanapewa. Kwa maana ikiwa tuna push mtandao au mitandao ambayo inatengeneza fedha nyingi, tafsiri yake hata sisi kustaafu kwetu tutastaafu tukiwa tuna riziki yenye maana. Ukiangalia wanamuziki wa Kimarekani na nchi zingine wana fedha, mtu unaona hajatoa nyimbo muda mrefu, unakutana na mtu sasa, mtu kama Fat Joe, najua ni mtu ambaye kusema zile hits sio kama recent katoa sana, lakini sio kama kwa mbaya kifedha. Lakini sisi huku mtu ukikosa hit unakuwa sasa show party na fedha zako haziingii.
Na hata katika mitandao mingine fedha ingine inavyotakikana hivyo. Kwa hiyo to be digital ina nguvu kubwa sana, na tulivyogundua inaweza kutengeneza riziki, tukawa tunaitumia sana digital kupush nyimbo zetu kimataifa. Nakumbuka kuna wakati nilikaa niko na Mr Eazi tuko London, akanionyesha alikuwa na nyimbo nne, zile nyimbo nne za kwake digital zimemtengenezea dola 400,000 na yani takriban bilioni. Legova, kuna nyimbo kama nne kanionyesha hivi. Kaingia akanionyesha akasema, lakini akaniambia ili mimi nitengeneze hivyo, of course naweka budget ya kupromote hizo digitali. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alinipochi sana na kunifanya niamini kama ukitoa nyimbo usiogope kuweka hela kwenye kuipromote kidijitali kwa sababu itaingiza fedha kidijitali. Na uzuri wa digital haiko limited, ina maana inapatikana hapa na nje ya nchi na sehemu zingine. So ukiacha tu kwa sisi kama wanamuziki kuipa kipaumbele, kwa mfano kama sasa hivi kuna mtandao usitotaja jina, lakini yani Tanzania umekuwa ni kama mtandao ambao sasa huu yani ndio kipimo takwimu ya wewe kufanya vizuri. Tunafuatilia, unajua, na juzi nikaambia nimepata sio listeners milioni 200, sikumbuki sio streams sio nini. But to me milioni 200 ya pale hainipi hela yote. Sasa Watanzania huku wanatusapoti yani na industry ilivyokaa inaonekana mtandao big deal, yani kwamba yani bwana, lakini kiuhalisia hautupi hela. Yani hauna hela. Ukisafiri nje hakuna mtu anazungumzia mitandao. Yani hamna mtu anazungumzia mitandao. Kwa hiyo mashabiki zetu sisi kama wanatupenda waende ma Spotify huko, wasikae wanasema eti oh, angalau kuna muziki fulani Spotify na numbers fulani. Wewe kama shabiki yangu ambaye kweli hapa nchi na watu milioni 40, milioni 60 juzi tumeambiwa na kitu. Nyinyi wenyewe mpo Spotify ili ukaseme mimi na wanamuziki wa Nigeria namba zangu sasa hapa niseme kama aha, huu tunashindana namba, kwa sababu nyinyi wenyewe mnapenda mtandao mingine, akina YouTube sio akina nini, sio mbaya sawa, lakini ukatazameni video kwa unakuta mtu anaona okay, eti milioni 200, lakini milioni 200 haingizi hiyo milioni 200. Yaani milioni 200 yake haingizi milioni 200. Ukitoka nje ukimwambia mtu eti hiyo mitandao anakuona kama wewe kichaa. Kiuhalisia ukweli kabisa, na nasikitisha kusema hivyo, lakini ndio mashabiki zetu hapa eti wanaona ni wewe wakikufanya hivyo ndio kama wanakusupport. Sawa, tunashukuru, lakini twendeni katika mitandao ambayo mkitusupport tutapata riziki. Kesho na kesho kutwa msiseme eti tumefulia.